Sasa kihistoria, Zanzibar pale ndo palikuwa pana soko kuu la kuuza watumwa. Kwa hiyo watumwa wote kutoka nchi za Afrika ya Mashariki walikuwa wanauziwa pale Zanzibar na wanapelekwa maeneo mbalimbali duniani. Lakini watumwa wengi kutoka nchi za Afrika ya Mashariki walikuwa wanapelekwa bara Asia, ambako kipindi hicho mabwanyenye wa kizungu, sasa wa Kiingereza, wanasema ma capitalist walikuwa na mashamba au kihistoria wanasema masetla wa Kiingereza walikuwa na mashamba ya chai katika nchi za Sri Lanka, nchi za India, Bangladesh. Kwa hiyo hayo mashamba kiasili huwa yanahitaji wafanyakazi wengi sana. Kwa hiyo watumwa walikuwa wanapelekeshwa huko, wanapelekwa huko kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye hayo mashamba. Lakini wengine walikuwa wanapelekwa Marekani, walikuwa wanapelekwa Amerika ya Kati kama Jamaica, na wengine walikuwa wanapelekwa hata Brazil, kwa sababu hapa kwenye hichi kituo walishawahi kuja Wamarekani weusi. Ni baada tu ya kuangalia zile, ni baada tu ya kugundua kwamba zile DNA zao zinafanana na watu wa Afrika ya Mashariki. Siku hizi kuna utaalamu. Najua maana DNA au ni form 1? Wengine form 4, kisha kusoma kidogo kwenye biolojia, sawa? Au wanaita vinasaba. Kwa hiyo wale wa Marekani weusi ambao baada ya kugundua DNA zao zinafanana na watu wa Afrika Mashariki walikuja maeneo kama haya kutembelea, kwa sababu walikuwa wana imani kwamba mababu zao miaka hiyo walichukuliwa kama watumwa wakapitia maeneo kama haya, labda walitoka huku Usukumani au Nyamwezini au maeneo ya Kongo, lakini wanaamini kwamba walitoka moja ya sehemu katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo walikuwa wanatembelea huku kwa sababu walikuwa wanaamini mababu zao walitokea maeneo ya huku. Kwa hiyo huo ni uthibitisho kwamba baadhi ya watumwa walikuwa wanapelekwa wapi? Marekani, sawa eh? Sasa hiyo ni historia ya kwanza hii sehemu ambayo inatokana na biashara ya utumwa. Lakini historia ya pili hii sehemu inatokana na wavumbuzi maarufu duniani ambao tunaita ma explorers. Na mvumbuzi maarufu duniani mmoja wapo ambaye alifika hapa, ambayo hii sehemu inaitwa kwa jina lake, ni Dr. David Livingstone. Livingstone hapa yeye aliwasili mwaka 1871. Na kazi ya wavumbuzi hawa ilikuwa ni kuja kutafuta taarifa ambazo zinahusu bara la Afrika. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kutafuta taarifa, walikuwa wanakuja kuvumbua taarifa. Kwa hiyo Dr. David Livingstone hapa alipofika huo mwaka 1871, bahati nzuri alikaribishwa na mwenyeji wa hii nyumba au mmiliki wa hii nyumba ambaye ni huyo Mwarabu, na alimwambia Livingstone kwamba wewe unaweza kukaa hapa kadiri ambavyo utataka au kwa muda ambao utapenda. Lakini vile vile Livingstone huyu zaidi ya kuwa ni mvumbuzi explorers, lakini vile vile alikuwa ni kama misionari, alikuja kueneza dini ya Ukristo, sawa? Lakini wamisionari wa mwanzo ambao walikuja kueneza dini huku, moja ya mikakati ambayo walikuwa wanatumia katika kueneza dini ilikuwa ni kwanza kujaribu kusimamisha biashara ya utumwa. Kwa hiyo wamisionari hawa walikuwa ni wanaharakati wa kusimamisha biashara ya utumwa. Walikuwa wanajaribu kusimamisha biashara ya utumwa. Kwa hiyo Livingstone kama misionari vile vile alikuwa anajaribu kusimamisha biashara, alikuwa ni mwanaharakati wa kusimamisha biashara ya utumwa. Kwa hiyo alipofika hapa, kama nilivyosema, bahati nzuri alikaribishwa na Mwarabu kulala kwenye nyumba lake, lakini kwa sababu alikuwa vile vile hataki biashara ya utumwa iendelee, akaanza kupingana na huyu Mwarabu, kwa maana wakaanza kama vile mgogoro au kutokuelewana na huyu Mwarabu. Ingawa Livingstone alikaribishwa, lakini alikuwa na ujasiri, sawa. Hatimaye huyu Mwarabu hofu ikamuingia, kwa sababu huyu Livingstone alipofika hapa vile vile na yeye alikuja na maaskari wake. Kwa hiyo Mwarabu ikafika hatua akamwogopa Livingstone, na Mwarabu huyu akaamua aondoke hapa na aendelee, akaelekea Sumbawanga, ambako akiwa Sumbawanga huko aliendelea kuwakusanya watumwa, akawa anapita nao hapa Tabora, baadaye anaelekea Bagamoyo. Na huyu Livingstone baada ya kumuona Mwarabu ameondoka hapa, na yeye aliamua aondoke hapa Akaendelea safari yake akuelekea Kigoma. Lakini alipofika kule Kigoma, Livingstone alichelewa sana kurudi kwa Ulaya, kiasi ya kwamba wazungu kule Ulaya wakawa wamepata hofu ya kwamba labda Livingstone amefariki huku barani Afrika, kwa sababu kipindi hicho wazungu wengi sana ambao walikuwa wanakuja huku barani Afrika walikuwa wanakufa aidha kutokana na magonjwa. Tunazungumzia magonjwa ya kitropikali, yani magonjwa ambayo yanapatikana sehemu za joto. Mfano wa magonjwa hayo ni kama nini? Kuna form 4 hapa anasoma biolojia. Magonjwa ya kitropikali mfano ni malaria, sawa? Tunaita kitropikali kwa sababu yanapatikana sehemu ya nchi ambazo kuna joto sana, kama huku kwetu barani Afrika. Ukienda kule Ulaya, kwa sababu ya baridi sana, mdudu mbu haishi. Kwa hiyo kama hakuna mbu, maanake hakuna nini? Maanake malaria yanaenezwa na mbu. Kwa hiyo kama hakuna mbu, maanake hakuna malaria. Kwa hiyo ina maana wazungu wakati wanakuja kipindi hicho, wao walikuwa hawajui kwamba huku kuna joto, na kama kuna joto kuna magonjwa kama malaria, typhoid, magonjwa mengi ambayo tunaugua sisi huku Afrika, kule Ulaya hakuna. Labda corona, sawa? Sisi ambao anatusumbuaga huku, mara si typhoid, mara sijui nini, UTI, kule kwao hakuna, kwa sababu aina ya wadudu ambao wanasababisha magonjwa kule kwao hawawezi kuishi kwa sababu ya hali ya ubaridi. Kwa hiyo hayo magonjwa mara nyingi sana wazungu walikuwa yanawaua wakati wanakuja huko. Kwa hiyo sasa baada ya Livingstone kuchelewa kurudi kule Ulaya, kama nilivyosema, mazingira ya hofu yalijengeka kwamba amefariki. Kwa hiyo alitumwa mvumbuzi mwingine ambaye anaitwa Henry Stanley Morton kuja kumtafuta Dr. David Livingstone. Yeye aliwasili hapa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1871 akiongozana na mzungu mwingine ambaye anaitwa John William Shaw. Lakini kwa bahati mbaya, wakati Henry Stanley anafika hapa Tabora, Livingstone alikuwa tayari ameshaondoka hapa na yuko wapi? Kigoma. Kwa hiyo Stanley pamoja na mwenzake waliamua waondoke hapa waendelee na safari ya kuelekea Kigoma. Lakini baadaye yule mzungu mwingine John William Shaw alianza kuugua na malaria. Kwa hiyo alivyoona hataweza kuendelea na safari ya kuelekea Kigoma, John William Shaw aliamua arejee hapa. Yule Stanley baada ya kumkosa Livingstone naye aliondoka hapa na kuelekea Kigoma kwenda kumtafuta Livingstone. Lakini yule mzungu mwingine ambaye aliongozana na Stanley alikuwa anaitwa John William Shaw. Yeye aliamua abaki hapa kwa sababu alianza kuugua na malaria. Na bahati mbaya nyingine, kipindi hicho kulikuwa hakuna tiba za malaria. Kwa hiyo yule mzungu akiwa peke yake ndani ya hili jumba, baada ya siku kadhaa na baada ya homa kuzidi kuongezeka, aliamua achukue uamuzi wa kujipiga risasi akiwa ndani ya hili jumba na akiwa yuko peke yake. Lakini miaka hiyo maeneo yote haya kulikuwa ni majumba ya wenyeji, na huku ndiko mji ulipokuwepo, mji wa Tabora. Kule mjini kule ambapo tunaishi kule Kanyenye, shuleni huko huko, lakini Kanyenye huko katikati ya mji, miaka yote hiyo kipindi hicho kulikuwa ni mapori. Kwa hiyo wenyeji wa Tabora walikuwa wanaishi huko. Kwa hiyo baada ya kusikia ule mshindo wa risasi, wenyeji ambao walikuwa wanaishi hapa walikuja ndani humo kuangalia nini kimetokea, na walipoingia humo ndani wakamkuta ule mzungu tayari ameshajipiga risasi. Kwa hiyo wakauchukua mwili wake wakaenda wakaufukia, lakini alizikwa pale kienyeji, kwa sababu miaka hiyo dini zetu za leo hizi ni za zamani, lakini kihistoria tokea dini hizi zije, Ukristo na Uislamu, kihistoria tunasema ni za leo, hazina miaka mingi huku barani Afrika, sawa? Kwa hiyo kipindi hicho Ukristo na Uislamu ulikuwa bado. Kwa hiyo wenyeji ambao walikuwa wanaishi pale walimzika tu kutokana na mila na desturi zao ambazo wao walikuwa wanaamini kama ndio dini. Lakini yule mzungu ambaye aliongozana na marehemu hapa, ambaye Henry Stanley Morton, yeye aliamua aendelee na safari, hakurejea hapa kumuuguza mwenzake. Na alipofika kule Kigoma, Henry Stanley Morton alikutana na Livingstone mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1871. Baada ya kukutana Livingstone na Stanley, wakaendelea kuishi kule Kigoma mpaka walipokula sikukuu ya mwaka mpya ya mwaka 1872. Walipata taarifa ya kwamba yule mzungu mwenzao, Mwingereza mwenzao John William Shaw alifariki hapa Tabora. Kwa hiyo waliamua arejee hapa, na hapa waliwasili mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1872. Lengo la kuja hapa ni kuja kumfanyia ibada ya mazishi, kwa sababu waliamini kwamba mwenzao hapa amezikwa bila kufuata imani yake. Kwa hiyo kama amezikwa bila kufuata imani, ina maana Mwisho wa siku anaweza asifufuliwe labda na yule ambaye alikuwa anamwamini. Kwa hiyo walipofika hapa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1872, moja kwa moja Livingstone na Stanley wakaenda kwenye kaburi pale. Kwa hiyo wakamuombea pale kutokana na imani yake, na baada ya maombi hiyo sala, Livingstone na Henry Stanley Morton wakaendelea kuishi hapa kwa pamoja. Lakini Stanley yeye hapa alikaa kwa muda wa mwezi mmoja zaidi, kuanzia mwezi wa pili aliowasili mpaka mwezi wa tatu ilipofika tarehe 14 mwaka 1874 na 72, Stanley aliondoka hapa na kurejea tena Bagamoyo. Baadaye akaelekea Zanzibar ambapo akatafuta usafiri wa jahazi akarudi Uingereza kwenda kupeleka taarifa ya kwamba Livingstone amemkuta Livingstone na Livingstone bado yuko huku Tabora, yuko huku Afrika na bado yuko hai. Hilo ndio lengo la Stanley kuja huku, ilikuwa ni kumtafuta Livingstone kuthibitisha kwamba yuko hai au amefariki. Na wakati Stanley anaondoka hapa Tabora, Livingstone akaendelea kuishi hapa hapa kwenye hii nyumba kuanzia mwezi wa pili mwaka 1872 mpaka mwezi wa nane. Kwa hiyo mwezi wa pili mpaka mwezi wa nane ilikuwa ni takribani miezi 6. Wakati anaishi hapa Livingstone, kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya hapa ilikuwa ni kazi ya kueneza dini, kwa maana kazi ya kimisionari. Kwa hiyo hapa alikuwa anatembelea kila familia kujaribu kuishawishi kuingia katika dini ya Ukristo. Na kipindi hicho, kutokana na maandiko ya kihistoria, inasadikika idadi ya watu ambao walikuwa wanaishi hapa Tabora walikuwa ni watu 5,000 tu. Kwa hiyo kwa miezi 6 alishatembelea kila familia, kila mtu mzima ambaye alikuwa anajaribu kumshawishi aingie katika imani nyingine na kuachana na imani yake ya kiasili. Lakini ilipofika tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1872, Livingstone aliamua aondoke hapa Tabora, lakini akarejea tena Kigoma. Kule Kigoma alikuwa anajaribu kulichunguza lile ziwa Tanganyika. Katika mawazo yake yeye alifikiria kwamba lile ziwa Tanganyika linaweza kuwa mojawapo ya chanzo cha mto Nile. Na sababu kubwa nyingine, sababu kubwa ya msingi sana ambayo wavumbuzi wa mwanzo wa kizungu walikuwa wanakuja huku kusini mwa bara la Afrika, walikuwa wanajaribu kuchunguza chanzo cha mto Nile kwa sababu walishausoma kwenye Biblia historia huko ya nchi ya Misri au historia ya nchi ya Egypt. Walishausoma mto Nile. Kwa hiyo wakawa wanashuka huku kusini mwa bara la Afrika kujaribu kuchunguza mto unaanzia wapi. Kwa hiyo katika, kama nilivyosema, mawazo yake Livingstone naye alifikiria kwamba lile ziwa Tanganyika kipindi hicho linaweza kuwa mojawapo ya chanzo cha mto Nile. Kwa hiyo akawa anatembea kutoka pale Ujiji Kigoma, anatembea kusini mwa ziwa Tanganyika mpaka alipofika mwishoni kabisa mwa ziwa ambapo ni wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa. Na mwaka 1873 Livingstone akaelekea Zambia, na huo mwaka akiwa huko Zambia alianza kuugua ugonjwa wa typhoid wa kuharisha damu pamoja na malaria. Na yote ni magonjwa ambayo tunaita magonjwa ya kitropikali ambayo yanapatikana sehemu za joto. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873, bahati mbaya Livingstone naye alifariki rasmi akiwa kule nchini Zambia. Na baada ya kufariki watumishi wake walipasua tumbo lake, wakaondoa sehemu za ndani za utumbo na ule mwili waliukausha. Kipindi hicho kulikuwa hakuna sayansi ya kuhifadhi miili kama sasa hivi. Sasa hivi wapendwa wetu wakifariki wanapelekwa hospitali, kuna dawa wana si sindano si nini, ule mwili unakuwa hauozi mpaka mkauzike, sawa. Lakini kipindi hicho maarifa hayo yalikuwa hamna. Kwa hiyo maarifa pekee ambayo unaweza kusafisha mwili ni kukausha ule mwili ukawa kama samaki wakavu, kama kambare, kama dagaa. Dagaa na kambare hawaozi wale, sawa, kama hujawatia maji, labda unyunyuzie maji baadaye ndio wanaweza kaoza, lakini akiwa vile vile mkavu anakuwa haozi. Kwa hiyo mwili wa Livingstone ulikaushwa ukakauka kau kabisa, na baadaye ukaanza kusafirishwa kutoka huko Zambia mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kutoka Zambia kule walipitia Sumbawanga, walipitia Rukwa, hiyo wilaya ya Kalambo. Kutoka Rukwa wakawa wanatembea mpaka Ujiji. Ujiji pale wakawa wanatembea tena mpaka Bagamoyo kwa miguu. Sasa hao jamaa Chuma na Susi walitumia takriban siku 285. Siku 285 kutembea kwa miguu. Kwa sababu si sehemu ambayo ni ya karibu kutoka Zambia mpaka Bagamoyo. Na ile maiti walikuwa wanabeba kwenye machela, moja mbele mwingine nyuma. Walitumia siku
285.
walipofika pale Bagamoyo, ule mwili waliulaza kwa siku moja kwenye kanisa la kwanza kujengwa kwa nchi za Afrika Mashariki. Hilo kanisa alipo mpaka leo pale Bagamoyo, lilijengwa mwaka 1868. Na hilo kanisa ndio chanzo cha kuenea kwa Ukristo, kwa sababu hao wamisionari wa mwanzo waliolijenga hilo kanisa walijenga makusudi kuokoa watumwa ambao walikuwa wanatokea maeneo ya huku. Kwa hiyo walikuwa wanachagua wale watumwa ambao kidogo hali zao kiafya ni mbaya, walikuwa wanaweka kwenye hicho kituo cha kimisheni, wanawapa sehemu za kulala, wanawapa chakula, wanawapa nguo, na baadaye ikawa rahisi kuwabatiza. Kwa hiyo hata mwaka juzi watu wa Roman Catholic mwaka 2018 watu wa Roman Catholic walikuwa wanasherehekea miaka 150 tokea Ukristo uingie. Mwalimu, kuna Mkatoliki hapa au kuna mtu anakumbuka? Kulikuwa na maandamano makubwa nchi nzima mwaka 2018, mwaka juzi watu wa Roman Catholic walikuwa wanasherehekea miaka 150 tokea Ukristo uingie huku kwetu Tanzania. Lakini Ukristo una miaka mingapi? Tokea Yesu azaliwe karibia miaka 2000. Ndio maana tunasema hizi dini Ukristo na Uislamu huku kwetu bado ni kama mpya mpya, sawa? Miaka 150 mengi, lakini kihistoria si mengi sana, sawa? Kwa hiyo sasa huo mwili ulazwa kwenye hilo kanisa la Bagamoyo ambalo lipo mpaka leo, ambalo liko chini ya watu wa Roman Catholic. Na siku ya pili yake ule mwili ulisafirishwa na kupelekwa Zanzibar. Zanzibar pale ndio wazungu walikuwa wanasafiria wakati wanaelekea kwa Ulaya. Hata wakitoka Ulaya walikuwa wanafikia wanafika pale Zanzibar ndio wanakuja huku. Kwa hiyo kihistoria wanasema Zanzibar ilikuwa ni kama lango la kuingilia huku Tanzania bara. Kwa hiyo sasa upepo ulipokuja, tunaziita kihistoria zile tunaziita monsoon wind au zinaitwa pepo za kasi na kusi kwa wale watu wa pwani. Kaskazini na pepo za kusini zinaitwa pepo za kasi na kusi au kitaalamu tunaziita monsoon wind. Kwa hiyo zile pepo zilipokuja, sio pepo wale ambao kidogo tunapagawana, maana mwingine anaposema pepo anaweza akaanza kunini hapa, anaweza kupandisha hapa au akarukaruka, lakini labda kuna wachungaji hapa tutamuombea na mashehe. Tunazungumzia upepo, sawa? Kwa hiyo upepo ulipokuja, ule pepo ambazo zinatoka kusini mwa bara la Afrika zinaelekea kaskazini, ule mwili ulisafirishwa kutumia jahazi na kwenda kuzikwa kwao nchini Uingereza, ambao Livingstone rasmi alizikwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1874. Ilikuwa bado tu siku 13, sawa, ili ufike mwaka mzima. Ilikuwa bado siku ngapi?
13.
Baadaye Mwarabu huyu ambaye alimkimbia Livingstone, ilipofika mwaka 1875 alirejea hapa kwa sababu alipata taarifa kwamba Livingstone haishi tena hapa. Kwa hiyo na kazi yake ile ile ya biashara ya utumwa 1875 mpaka sasa Wajerumani walipokuja rasmi hapa kututawala mwaka 1885. Ina maana huo ni mwaka ambao ukoloni ulianza rasmi. Ukoloni maana kuna nchi za Ulaya zilijigawia hizi nchi za Afrika kama za kwao, ndio maana ukoloni, sawa? Au kina Livingstone na Stanley pamoja na hao Arabu tunaita ni makundi ya awali ambayo yalikuja huku kabla ya ukoloni. Kwa hiyo kihistoria tunasema ni vitangulizi vya ukoloni, lakini wamisionari na wavumbuzi hawa kina Livingstone walitengeneza njia kwa wakoloni kuja, kwa sababu wao taarifa zao walizozikusanya huku ndio ziliwasaidia wakoloni kuja kututawala, kwa sababu walisema kama unataka kufika si Tabora, si magharibi mwa Tanzania, ukifika Bagamoyo pale kuna njia ambayo watumwa wanafika, utafika mpaka Kigoma, na ukifika pale Kigoma kama unataka kwenda Kongo utapanda jahazi utaelekea Kongo. Lakini walikuwa wanatoa taarifa zingine zile za kihali ya hewa kwamba labda Tabora kuna hali ya hewa unaweza ukapanda labda pamba, kuna madini. Kwa hiyo hizo taarifa zilikuwa muhimu sana kwa wazungu baadaye kuja kulikalia ili bara Afrika. Kwa hiyo sisi wakoloni wa mwanzo waliokuja huku walikuwa ni Wajerumani. Mjerumani alipofika hapa yeye hakuruhusu biashara ya utumwa, kwa sababu ukomeshaji wa biashara ya utumwa alikuwa ni makubaliano ambayo wazungu walikubaliana kwamba taifa lolote la Ulaya ambalo linakuja kutawala huko barani Afrika lazima lihakikishe kwamba Linakomesha biashara ya utumwa. Kwa hiyo Mjerumani alipofika hapa, Mwarabu huyo akawa hana nafasi yoyote ya kufanya biashara ya utumwa. Matokeo yake Mwarabu ili jengo aliwauzia Wajerumani kwa kiasi cha hela cha rupia 300. Na Mjerumani alivyolinunua ili jengo, yeye alifanya ili jengo kama boma. Boma ni sehemu kama za ofisi ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, sawa? Kwa hiyo hii nyumba vile vile ilikuwa ni boma la kwanza la Wajerumani kwa kanda yote ya magharibi pamoja na kanda ya ziwa. Lakini Mjerumani alipokuja hapa alikuwa ni mkatili sana. Alimkuta mtawala ambaye alikuwa anatawala hapa Tabora, mtawala wa Nyamwezi alikuwa ni Mtemisike Mwanakiungi, ambaye naye ndo kwanza alikuwa anaanza kuingia madarakani mwaka 1885. Sasa Mjerumani kihistoria yeye anasema alikuwa anatumia utawala wa direct rule au utawala moja kwa moja. Yeye alikuwa hatambui tawala zingine za jadi. Waingereza walivyokuja wao walikuwa wanatumia indirect rule, walikuwa wanatambua tawala za jadi. Kwa hiyo watawala wa jadi walikuwa wanawasaidia zile tawala za wazungu wa Uingereza, lakini Mjerumani yeye hakutambua. Sasa machifu wetu au watemi wetu wengi walipata hasira sana. Mmoja wapo ni Mtemi Isike, akasema yaani mimi hapa natawala hii nchi, wa babu zangu wametawala, na mimi hapa ni mtemi, alafu wewe unakuja hapo unasema na mimi nitakuwa ni raia wa kawaida, kama ni kwenye mashamba na mimi nikalimi kwenye mashamba kama raia wangu na nipigwe viboko. Kwa hiyo kukazuka vita kati ya Wanyamwezi chini ya Mtemi Isike na Wajerumani, na hiyo vita ilikuwa ni kali sana, takriban miaka 5. Sasa Wajerumani vita ilivyokuwa ni kubwa sana, wakaamua wajenge ngome ya kijeshi. Kwa hiyo kule mjini karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa pale pana jengo fulani la zamani ambalo sasa hivi wanakalia wanajeshi, panaitwa Faru Brigade, kama nishawahi kutembelea pale. Pale roundabout pale karibu na ofisi ya mkuu au kwenye shule ya Kitete, inaitwaje shule ya msingi? Kitete, kuna jengo fulani la zamani. Kwa hiyo ile jengo ni ngome ya kijeshi iliyojengwa na Wajerumani kujilinda na mashambulizi ya Mtemi Isike. Kwa hiyo Mtemi Isike naye alikuwa ni ana nguvu sana, na alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa anafanya biashara na Waarabu, na Waarabu walikuwa wanampa huyu Mtemi silaha. Kwa hiyo alipigana kwa muda mrefu sana na Wajerumani, lakini Wajerumani hatimaye walifanikiwa kumuua Mtemi Isike mwaka 1893. Lakini hapa walihama mwaka 1892 wakahamia kule Tabora ya sasa kule. Kwa hiyo Wajerumani huu mji ndio waliuhamisha kutoka huku wakauhamishia kule mjini. Kwa hiyo walipojenga maeneo yao Cheo huko uzunguni ya Tabora ni wapi? Ni Cheo, sawa? Ndio hata leo ukienda kuna nyumba zile ambazo wanakaa viongozi na watu wengine ambao wana hela. Kwa hiyo hata wenyewe mkiwa na hela mnaenda mnajenga cheo, lakini sio cheo B. Kwa hiyo ule ni mji ambao ulianzishwa na Wajerumani, ulianzishwa na wazungu, sawa? Lakini wenyeji baadaye huko kila mtu anataka akae sehemu nzuri. Na maana hata huku kukiwekewa miundo mbinu mizuri, unaona sasa ni kijijini, ni shamba, lakini ukijengewa miundo mbinu mizuri kila mtu anataka ahamie huku. Kama unaposikia huko Ipulsi, Freemason, kwa hiyo na wenyeji sasa nao wakawa wanahama huku wakahamia kule. Matokeo yake huu mji ukafa kidogo kidogo, sawa? Ukabaki kama kijiji au mashamba na mji ukahamia kule. Lakini baadaye utawala wa kikoloni ulibadilika, ukatoka wa Kijerumani ukaja wa Kiingereza ilipomalizika vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilikuwa ni mwaka 1918. Kwa hiyo Mwingereza alipofika hapa, yeye hii sehemu ndo aliitunza vizuri kwa sababu kina Livingstone na Stanley na John William Shaw wote walikuwa ni Waingereza, sawa? Kwa hiyo Mwingereza alipofika hapa akapatunza vizuri hapa. Ili jengo kiasili kwa ajili ya jingine linaitwa Tembe. Kwa maana zamani juu ilikuwa limezoea kutumia udongo. Kwa hiyo Waingereza wakati ilipofika miaka 100 waliondoa udongo huko juu wakaweka bati. Na baadaye akaja kama rais wa nchi. Yaani hapa rais ambaye shafika hapa ni rais wa Kiingereza, lakini kipindi hicho alikuwa haitwi rais, alikuwa anaitwa governor. Governor kwa sababu gani? Waingereza ile walikuwa wanaichukulia kama jimbo. Kiongozi rais wote kiongozi wote wa jimbo anaitwa governor. Kama mnafuatia Marekani kule mnaweza mkajua maana governor nini. Kwa hiyo kipindi hicho rais wa nchi alikuwa ni Governor Sir Edward Twining ambaye alikuja hapa mwaka 1957 kupafungua rasmi kama sehemu ya kihistoria kwa ajili ya kutunza historia ya hii sehemu kwa manufaa ya vizazi vijavyo, kwa sisi wa Afrika Na kwa wazungu vile vile, sawa. Tulipopata uhuru, ili jengo likaendelea kutunzwa na serikali mpaka sasa hivi linatunzwa na serikali, ambapo kuna idara inaitwa idara ya mambo ya kale ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kutunza haya maeneo. Lengo la msingi sana, kwa nini haya maeneo yanatunzwa? Yaani objective au malengo, kwa nini haya maeneo yanatunzwa? Lengo la kwanza ni kutunza historia ya nchi yetu, kwa sababu tujue tunapotoka, yani vizazi na vizazi vijavyo wajue historia ya nchi yao, wajue walikotoka, kama kuna makosa walifanya mababu zao, wao wasije wakafanya makosa waliofanya mababu zao, ili tuendelee kustawisha hii jamii, sawa. Kwa hiyo lengo la msingi ni kwa ajili ya kutunza historia ya nchi yetu, na sio tunaitunza ili hata na nyie mje mjifunze, muielewe, sawa, muifanyie kazi. So hatusomi kama vile tunaimba nyimbo za Harmonize, sawa? Ukiimba nyimbo za Harmonize uno ujue uifanyie kazi, lakini hapa ni historia ambayo kila siku unatakiwa iwe kichwani mwako mpaka unapozeeka, uhadisie watoto wako kama kuna sehemu kama hizi ambazo mababu zetu walipopita hapo walipata tabu sana. Lakini lengo lingine, haya maeneo ni maeneo ya kiutalii, sawa? Kwa hiyo nyinyi hapa leo mmekuja kama watalii, mmekuja kama wanafunzi kujifunza, lakini sisi tunawachukulia kama watalii. Kwa hiyo sisi tukikuona wewe tunajua huu ni mtalii, ni hela. Mtalii sio mzungu, sio mzungu tu, hata sisi tunahamasisha utalii wa ndani, hasa kipindi hichi ambacho kuna magonjwa ambapo wazungu hawaji. Kwa hiyo tunahamasisha makundi kama nyinyi wanafunzi mje mtembelee hapa mjifunze na vile vile mburudike. Ukienda kutalii haujifunzi vile vile unaburudika. Mwingine anafika kuburudika hapa ni kunywa tu kinywaji au kucheza muziki, hata kuona vitu vya zamani zamani, vitu ambavyo kidogo vya maajabu, unaburudika moyo, sawa? Kwa hiyo lengo la pili la msingi ni kwa ajili ya shughuli za kiutalii. Ndio maana maeneo kama haya zamani yalikuwa chini ya utamaduni, lakini sasa hivi yamewekwa chini ya utalii ili paboreshe zaidi, ili tu kwa sababu kama panaingiza kipato pataboreshwa. Ukiweka utamaduni kama ngoma, anasema maeneo yale ya kihistoria ni zamani tu, kwa hiyo hayana maana. Lakini kama ni utalii, ina maana maeneo haya tutaboresha hapa. Nyingine ya msingi ni kuhifadhi maarifa, maarifa ya kale, sawa? Maarifa ya kale inawezekana kwa sasa hivi sisi hatuoni kwamba yana maana sana, lakini labda wajukuu zangu mimi kama atakuwepo, labda wajukuu zenu nyie baadaye unaweza kuona hii nyumba imejengwa kwa udongo na miti tu, sawa? Ni udongo na miti humo ndani, lakini imekaa inakaribia labda miaka 200. Nyumba zetu sasa hivi tunazijenga za bloku, si manondo manini, lakini unakuta nyumba hata ikija upepo au mvua au ikija gharika yoyote nyumba inabomoka. Kwa hiyo baadaye watakuja vijukuu miaka hiyo wakasema kumbe unaweza kujenga vitu kama hivi tu, maudongo tukachimba tu tukabumba bumba tu na miti, vikawa tunaishi muda mrefu kuliko kujenga labda matofali nini. Kwa hiyo tunahifadhi maarifa.